Hassan Mtua, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza. Chama cha Mapinduzi kitaazimisha miaka 46 ya kuzaliwa chama tawala tarehe 4 mwezi wa pili katika viwanja vya Furahisha vilivyoko wilaya ya Ilemela, na tutakuwepo na mgeni rasmi Mheshimiwa Gwajima, Mchungaji Gwajima ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu. Tutakuwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali ndani ya mkoa wetu, lakini tutakuwa na wabunge wote wa mkoa wa Mwanza. Lengo kubwa ni kusema mambo ya tuliyoyafanya katika kipindi cha miaka 46 tangu Chama cha Mapinduzi kuzaliwa kwake. Wananchi wote, wanachama, wakereketwa wanakaribishwa kushiriki mkutano huo. Hakuna chama ambacho kinaweza katatua kero za wananchi zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Wanaalikwa wanachama wote, wanaalikwa wananchi, wanaalikwa machinga, wanaalikwa bodaboda, wanaalikwa mamalishe, waje washiriki katika mkutano huo ili sasa wasikize Chama cha Mapinduzi kimejiandaa vipi kwa ajili ya kutoa na kusikiliza kero zao. Asanteni sana, karibuni sana.
Sasa tunaenda kufanya mkutano mkubwa sana ndani ya mkoa wa Mwanza, mkutano ambao Mwanza itasimama kwa siku nzima ya tarehe 4, ambapo vijana wote wa Chama cha Mapinduzi watakuwepo na vijana wengine wasio wa Chama cha Mapinduzi tunawaalika, na wananchi wote tunawaalika. Mkutano huo utakuwa ni mkutano wa kihistoria katika kipindi ambacho mikutano ya hadhara imeruhusiwa. Sasa Chama cha Mapinduzi tunaenda kuonyesha kwamba mkoa wa Mwanza ni Chama cha Mapinduzi. Na sisi Umoja wa Vijana mkoa wa Mwanza tumejidhatiti kweli kweli, tumejiandaa na kihamasa, lakini pia wapo vijana wa vyuo, vijana wa itifaki, makundi mbalimbali, vijana wa machinga, vijana wa bodaboda na makundi yote yanayounda au yanayotokana na vijana ndani ya mkoa wa Mwanza. Tumejipanga sawa sawa, na mkutano huu utakuwa mkutano wa kihistoria kuhakikisha kwamba tunaonyesha kwamba CCM ndani ya mkoa wa Mwanza ipo imara na ipo tayari kuhakikisha kwamba tunaendelea kushika hatamu ya nchi yetu na mkoa wetu wa Mwanza.
Kuna miradi ya mikakati mingi kweli kweli. Kuna ujenzi wa meli, kuna ujenzi wa soko kuu, kuna vitu vingi ambavyo tuna shauku sasa viongozi wetu wa chama wakitoka nje na kwenye mikutano ya hadhara kuyasikiliza na kuyafurahia vitu walivyofanya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kazi yao ni kusimamia ilani na ilani inatekelezwa ipasavyo. Lengo tu kwamba tulipokuwa tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara, tulikuwa hatuwafikii watu kwa sababu tulikuwa tunafanya za ndani, lakini sasa leo tunafanya za nje, na bahati nzuri tunaenda kufanya mkoa wa Mwanza siku ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM. Kwa hiyo mimi napenda kusema asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, viongozi wetu wa chama wa mkoa wa Mwanza pamoja na wilaya. Na mimi niseme tu tunawaomba wananchi wote wajitokeze kusikiliza mikutano ya Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu ndio wanasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali, tuna matumaini kuna vitu vingi vitazungumziwa siku hiyo. Tuhudhurie kwa kasi na tuhamasishane. Yule ambaye atakuwa amepata taarifa na mwaliko amwambie na mwenzake ahudhurie. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.